Wananchi wilayani Chato mkoani Geita wameiomba serikali kukamilisha soko la kisasa linaloendelea kujengwa wilayani humo lenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 1, soko ambalo linahusisha ujenzi wa kiwanda cha kukausha dagaa, kiwanda cha kutengeneza barafu pamoja na sehemu ya mnada. Akizungumza kwa niaba ya wananchi, Musa Maduka, wakati alipokuwa akitoa kero mbele ya waziri wa mifugo na uvuvi mara baada ya kufanya ziara katika mnada huo, Maduka amesema wananchi wanaiomba serikali kukamilisha mradi huo ambao umekuwa ukijengwa kwa kusuasua. Hizi ni ripoti za Ayo TV na Millard Ayo kutokea wilayani Chato mkoani Geita. Mimi ni Baraka Fulgence.
Mimi kwa jina naitwa Musa Maduka Kaganda. Mimi ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa kata ya Chato. Mheshimiwa Waziri, mji wa Chato biashara zote zinazofanyika ni ziwani. Na Chato imejengwa kwa asilimia tuseme 85, Chato imejengwa na wavuvi. Hata ungeenda huko kusini watakwambia hii nyumba niliyojenga na hiki kibanda nilichonacho ni kwa sababu ya samaki. Kwa hiyo Chato ni mlezi mkubwa wa samaki. Mheshimiwa Waziri, kweli tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutoa fedha zaidi ya milioni 1740 na zingine bado zinaongezeka ongezeka kulingana na mradi kwa jinsi unavyochelewa. Sasa ni karibia zaidi ya bilioni 2 na kitu mradi huu unakamilika. Mheshimiwa Waziri, tuna ombi letu ili tuweze kufanya biashara ya uvuvi. Chato ina wachakataji, lakini Chato na wavuvi. Zao la samaki inayoitwa dagaa thamani yake imeshuka kwa sababu hatuna miundombinu ya kukausha samaki. Na kuomba Mheshimiwa Waziri, tumesubiri sana Chato kukamilikaji wa kiwanda hiki, tumesubiri sana. Leo ni zaidi ya miaka 3 wanatuambia mwezi wa pili tarehe 28 kiwanda hiki kitakamilika, mashine itafungwa na nyinyi mtaondokana na changamoto za kubeba samaki zenu mkafika Buseresere na Katoro na wapi, alafu baadaye mvua ikanyesha na zao la samaki wale wakaoza na mkatuka kiuchumi. Zaidi ya miaka 3 Mheshimiwa Waziri. Sasa unaweza ukajiuliza shida ni nini? Wananchi hawa unaowaona Mheshimiwa Waziri, hawa kiu yao kubwa ni kuona kiwanda hiki kinakamilika. Hiki kiwanda ndo majibu pekee ya uchumi wa wanachato. Hiki kiwanda ndo majibu pekee ya uchumi wa wavuvi. Asilimia kina mama unaowaona hapa na huko barabarani tulipokuwa unapita, hawa wamama ni wachakataji. Hata eneo tu la chanja la kuanikia hao dagaa halipo. Hata ungesema leo nitengeneze chanja nikaanike mwenyewe, mwalo wetu ulishazama. Hatuna mwalo kule, ni sehemu ya parking ya mitumbwi kwa ajili ya usalama, lakini eneo ambalo wakina mama hawa wachakataji watakwenda wataweka samaki zao wataanika halipo. Mheshimiwa Waziri, na kuomba chonde chonde, hii ngonjera ya miaka 3 kwa kipindi chako hatutaki tena kuisikia Chato. Imekuwa ni wimbo, pesa zipo, pesa zinakuja. Amekuja hapa waziri wa uvuvi, wamekuja hapa mawaziri watu wawili wa uvuvi, lakini amekuja hapa waziri mkuu. Ahadi ni zile zile, tarehe 28 kiwanda kitakamilika, mashine zitafungwa. Ndoto kila siku. Wakishatueleza kiwanda kitafungwa, mashine zinakuja, tunaona wanachimba chimba kidogo, na ukishaenda Mheshimiwa Waziri hakuna kinachoendelea. Mimi nikuombe Mheshimiwa, hakuna kinachoendelea Mheshimiwa. Na kwa kuwa rais amekutuma kuja kusikiliza kero za wananchi, sisi kero yetu kubwa Chato ni kuona mashine zinafungwa na kiwanda kinajengwa. Habari ya furosu ya kwanza, furo ya pili, sijui tumejenga wapi, sijui hapa zipite gari, hapa zipite mtaro upite nini, sisi hayo hayatusaidii. Sisi tunaomba utatue kero kwa kusimika mashine ya kukausha dagaa ili tuondokane na changamoto.
Tulifanya hivyo. Tulipofanya hivyo tulifanikiwa na tukaomba mwaro. Mwaro huu umekuja kwa namna nzuri sana. Takirida alipokuja hapa akasema, ninyi wa hapa tuhamishe huu mwaro tuupeleke huko. Tukasema hapa ndio Ikulu, tukitega hapa watu wote samaki zikija hapa zitakuwa ni safi. Na kwa kweli leo tunashukuru hata wewe kutukumbuka na kufika hapa. Mheshimiwa, Diwani wetu tunamshukuru, na yeye alisimama imara. Diwani namshukuru mara mbili kwa sababu alitusimamia na sisi hatukuogopa, kwa sababu alikuwa mbele akasema na mimi nipo. Mara alipo hapa yuko hapa, na yeye diwani wa hapa Chato. Mheshimiwa, leo tunakwambia ukweli. Sisi kuna kitu kimoja ambacho kinatukwaza hapa kwa uvuvi. Nasema kwamba hiyo nyavu haitakiwi wakati imetoka dukani. Sisi tumekuja hapa tunajua kwamba hii nyavu kwa kweli inaweza tu, kama kwa mfano imetengenezwa kutoka kiwandani, inaweza kufanyaje? Kuvua. Kwa hiyo tunatengeneza na mtaalamu wetu anakuja anaangalia, akiona anaturuhusu tunakwenda, lakini baada ya muda mfupi inawezekana kwamba hiyo uvuvi huo ni uvuvi ambayo sijui hautakiwi, sijui nyavu hiyo ina macho madogo. Sisi macho madogo hatujui, anayejua macho madogo ni ninyi wataalamu. Kwa hiyo Mheshimiwa, mimi nafikiri hatuna zaidi ya kero. Kero yetu ulipokuja leo, mtu akiona baba yake na mama analia kwamba leo mtakula nini? Wewe kwa sababu umekuja umetembelea hapa, upungufu ulioko hapa wote uchukue. Hata kutoka hapa, mimi nikisema kutoka hapa tu kwenda hapo hii barabara ya mchanga mchanga hii, kwamba gari labda magari makubwa yatakuwa yanashindwa kuja kuchukua samaki zetu hapa. Leo hiyo utaimaliza kwa sababu wewe umekuja mwenyewe kujionea.
Leo Mheshimiwa Waziri wetu umepokea taarifa, Mheshimiwa Rais ametuletea fedha ambazo ni nyingi kati ya bilioni 1 milioni 700 zilizotakiwa kwa ajili ya ukamilishaji wa mradi huu, na tunamshukuru sana sana mkandarasi kwa namna ambavyo anafanya kazi. Mheshimiwa Waziri, wananchi hao wana shauku na wewe, nikukaribishe. Utaweka utaratibu wewe kwa sababu ya muda, ili kwa kweli waweze kusikiliza, lakini yale ambayo umetuelekeza wakati wa ziara na utayarudia hapa, yakiwemo ya uwazi kwenye ugawaji wa vizimba hivi, Mheshimiwa Waziri umetuelekeza tayari na utayarudia kwa wananchi wakusikie. Sisi tukuahidi tutayatekeleza na kuyasimamia ili kila mmoja anayestahili kupata basi asipatikane mkanjanja anatoka Geita mjini kuja kuchukua vizimba hapa.
Mradi huu unakamilika tarehe 28 mwezi wa pili.
Tarehe 28 uliosema imekuwa ya 28 mara nyingi, hii inayokuja sasa ni 28 ya mwisho, ni 28 2026. Katika maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais alitupa mimi na naibu waziri uso kwa macho, alisema miradi yote ambayo haijakamilika ikamilike kwanza kabla hatujaanza miradi mipya, na miradi iliyokamilika kama haijaanza kutumika ifunguliwe ianze kutumika. Kwa hiyo kwa maelekezo hayo hakutakuwa na 28 nyingine. Hii ni 28 ya mwisho kwa upande wa mkandarasi. Lakini nimekuta jambo hapa ambalo nataka lisahihishwe haraka. Huu mwalo utasimamiwa na halmashauri ya Chato na Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Hata uendelezaji wake mpaka hapa tulipofikia tunashirikiana. Sasa nimekuta hapa mkandarasi anaelekea kukamilisha sehemu ya kukaushia, lakini mchakato wa mashine za kukaushia dagaa haujaanza. Nimewapa muda mfupi, tarehe 13 mwezi huu waniletee utaratibu, uchambuzi wa kumpata mwendeshaji, lakini pia wa kuupata mtambo, na pia nijue mtambo huo utakuwa na ubora wa kiasi gani na lini unafungwa.
Kama ulivyosema, bila mtambo wa kukausha dagaa sehemu kubwa ya soko hili itakuwa haina maana. Na nimesema kwa mkandarasi, kamilisha na sisi tufunge mtambo. Bora mtambo ukamilike wa kukausha dagaa, mengine yasubiri. Taarifa za wataalamu zinatueleza kwamba 30% ya dagaa wanaovunwa wanaharibika kwa sababu hatuna teknolojia ya ukaushaji. Na pia tukikausha kwa teknolojia duni, ubora wa dagaa zetu hauwi mzuri. Kwa hiyo tunataka wavuvi wa dagaa, wafanyabiashara wa dagaa wawe na teknolojia ya kisasa ili kunusuru upotevu wa mazao wanayozalisha. Ni sawa na kusema kila unapopata 100, 30 inapotea. Na ndiyo maana ya kuwa na mradi huu. Roho ya mradi huu ni mtambo wa kukausha dagaa. La pili, tutakuwa pia na jengo la kuzalisha barafu na jengo la kuhifadhi, la kupozea. Nako pia tunataka mitambo hiyo ikamilike. Bahati nzuri hiyo mitambo inahusiana na kazi ya mkandarasi, na nimeambiwa tayari mitambo imeshaagizwa, tarehe 28 itakuwa imefungwa, na nimeambiwa tarehe 15 kesho kutwa mitambo itafika. Na huyu bwana nimemwambia tarehe 15 tutakuwa tunashindana nani ampigie simu mwenzake. Akichelewa tu simu yangu anayo, mtambo vipi? Kama una uhakika, mimi sio mtu wa kudanganywa. Kwa hiyo ziko shughuli kubwa mbili hapa na majengo muhimu mawili na mitambo ya aina mbili muhimu: jengo la kupozea na mitambo yake, jengo la kukaushia dagaa na mitambo yake.